Wanafunzi. Wanafunzi ni somo nyeti kwa kanisa, hasa kwa wale ambao ni wachanga kabisa. Wanatakiwa kujua kwamba kabla hujawa na huduma yoyote, jambo namba moja linalotakiwa litangulie linaitwa ufanyike kuwa mwanafunzi wa Yesu. Swali la muhimu, Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? Nani anaweza akajibu hilo swali? Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? 12. 12 ni wale aliowachagua akawaita mitume. Kulikuwa na wanafunzi wengine aliwaita tenashara wale 70. Kulikuwa na wanafunzi wengine wa siri, tutawaona leo wanafunzi wa siri, kama vile Yusufu alikuwa ni mwanafunzi wake wa siri, Nikodemo alikuwa ni mwanafunzi wake wa siri, wale wanawake waliomtumikia walikuwa na wanafunzi wake wa siri. Kwa hiyo unapoulizwa swali, Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi, ukajibu 12, ni kosa lenye herufi kubwa. Ndiyo maana lazima tujifunze. Kwa hiyo somo andika wanafunzi. Lengo la somo hili, kabla sijakupa andiko kuu, nimetaka uweze kuelewa kwamba lengo la somo hili ni kuwafanya wote waliookoka kuwa wanafunzi wa Yesu. Ndilo lengo kuu la somo letu la wanafunzi. Umeandika? Umeandika hilo lengo? Umeandika hilo lengo? Lengo la somo ni kuwafanya wote waliookoka wawe wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Amen. Sasa tuanze na andiko letu kuu la somo ambalo hili ndilo litakuwa ufunguo na litatufungulia somo letu la wanafunzi. Andiko la somo, andiko la somo. Tusome Yohana 19:38 na Luka sura ya 8 mstari wa 2 na wa 3. Tusome hayo maandiko mawili tuyaone. Yohana 19, Injili ya Yohana 19 mstari wa 38. Biblia inasema hata baada ya hayo Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu. Unaona, huyu ni mwanafunzi wa Yesu, lakini sio miongoni mwa wale aliyowachagua Yesu, wale 12. Biblia inasema lakini kwa siri. Naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa nini? Kwa hofu ya nini? Ya Wayahudi. Alimuomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu, na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Unaona, mwanafunzi hapo anajua wajibu. Tutaona mambo muhimu kwa mwanafunzi. Unapoulizwa swali, najua hata kesho swali hili litakuwepo kwenye mtihani kwamba eleza mambo muhimu yanayotakiwa kwa mwanafunzi. Lazima moja ya jambo muhimu ni kuona wajibu. Ni kuona wajibu. Imeandikwa wapi? Yohana 19:38. Haleluya, haleluya. Lakini tuangalie kitabu cha Luka 8 mstari wa 2 na wa 3. Luka 8:2 hadi 3. Luka sura ya 8 mstari wa 2 hadi ule wa 3. Umeanza na herufi ndogo kwa lugha ya sentensi au kwa kanuni ya sentensi. Mstari huu unamaanisha sentensi haijaanzia mstari wa 2. Kwa hiyo tunaanza mstari wa kwanza, Luka sura ya 8. Biblia inasema Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka hapo katikati. Ikawa baada ya hayo Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale tena shara walikuwa pamoja naye. Tena shara hawa ni wale 70. Hawa nao ni wanafunzi wa Yesu. Biblia inasema na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Hawa ni watu waliomwendea, wana matatizo, wana magonjwa, wakapona. Biblia inasema nao ni Mariamu aitwaye nani? Magdalene, aliyetokwa na pepo wangapi? 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Hiyo ni wajibu wa mwanafunzi. Mwanafunzi lazima utoe huduma kwa mwalimu wako, lazima. Tumesoma shule za primary, sekondari, tulikuwa tunaona mwanafunzi anaenda anapalilia shamba la mwalimu. Somo hili lina mambo manne ambayo nataka nifanye panorama na yote yaishe kulingana na muda wetu. La kwanza, utangulizi wa somo. Jambo la kwanza ni utangulizi wa somo, na jambo la pili ni mwanafunzi wa kweli vile anavyotambulikana. Utamtambuaje huyu ni mwanafunzi wa kweli? Kwa jambo la pili andika. Jambo la kwanza utangulizi, jambo la pili katika somo jinsi ya kumtambua mwanafunzi wa kweli. Tatu, gharama za kuwa mwanafunzi. Gharama za kuwa mwanafunzi au gharama za shule ya wanafunzi au gharama ya wanafunzi. Wanafunzi, uanafunzi una gharama zake. Hilo ni jambo la tatu katika somo tutaliona. Amen. Na jambo la nne tutaona wajibu wa mwanafunzi ni nini. Wajibu wako wewe na mimi, sisi kama wanafunzi, wajibu wetu ni nini? Kwa hiyo somo lina mambo haya manne na napenda tuyapitie yote kwa haraka. Tuanze na jambo namba 1, utangulizi. Hebu sema utangulizi. Utangulizi, tuangalie mambo manne yafuatayo. Jambo la kwanza, mwanafunzi ni nani? Tunaposema mwanafunzi tuna maana gani? Kwa hili ndilo tuliangalie katika kitabu kile cha Luka. Kabla ya Luka tuangalie Isaya, Agano la Kale kwanza. Tuanze na Agano la Kale, Isaya sura 8. Luka tumeshasoma, twende Agano la Kale tuangalie Isaya sura ya 8, Isaya 8:16 na Isaya 50 mstari wa 4. Isaya 8:16. Biblia inasema ufunge huo ushuhuda, ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Isaya 8:16. Hapa tunaona mwanafunzi ni yule anayekaa chini ya mwalimu ili ajifunze. Kwenye Isaya tunaona mwanafunzi ni nani? Ni yule anayekaa chini ya mwalimu ili ajifunze kwa mwalimu. Kwa kama haujakaa chini ya mwalimu, Ujifunze kwake, huwezi kuwa mwanafunzi. Ndiyo maana tumekaa chini ya Yesu ili tujifunze kwake. Anasema jifunzeni kwangu, jifunzeni. Kwa hiyo mwanafunzi ni yule ambaye anakaa chini ya mwalimu ili ajifunze kwake. Hiyo ndiyo maana ya Isaya sura ya 8 mstari wa 16. Tuangalie Isaya 50 mstari wa 4. Isaya 50 mstari wa 4. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao. Unaona hapa tunaona mwanafunzi ni yule anayefundishwa, mwalimu ni yule anayemalizia, mwanafunzi ni yule anayefundishwa. Kwa hiyo hapo ndipo tunaona. Kwa hiyo swali linakuja, eleza maana unazozijua, eleza maana tatu za mwanafunzi. Mwanafunzi ni kitu gani? Moja, anakaa chini ya nani? Ya mwalimu ili kujifunza kwa nani? Kwa mwalimu. Lakini pili ni yule anayefundishwa. Amen. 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 Tatu, tuangalie Luka. Tatu, tuangalie Luka. Tuangalie kitabu cha Luka tuone yeye anazungumzaje juu ya mwanafunzi. Kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 13. Tuone maana ya tatu ya wanafunzi kwenye utangulizi. Mwanafunzi ni yupi? Luka 6:13. Biblia inasema hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao. Unaona, kumbe hakuwa na wanafunzi wangapi? Hakuwa na wanafunzi 12, ila 12 aliwachagua akawapa jina lao, na hao aliwapa jina hili hapa, angalia, ambao aliwaita mitume. Hawa mitume walikuwa na sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza, wakae na Yesu full time, muda wote, waende kuhubiri, wavue watu, waende kuhubiri Injili. Ndio maana na watuma wawili wawili, nendeni. Na sifa ya tatu waliotakiwa kuwa nayo ni nguvu ya kutoa pepo. Kwa hiyo maana ya tatu ya mwanafunzi wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu ni yule aliye karibu na Yesu, aliye karibu na Yesu. Unapokuwa karibu na Yesu tayari umekuwa nani? Mwanafunzi wake. Pili, mwanafunzi wa Yesu ni yule ambaye anapeleka habari za Yesu kwa watu, sio aliyekaa, ni yule anayepelekea wengine habari njema, anawapelekea, anawaambia habari hizi ambazo yeye ameziamini. Kama hajaenda bado hajawa mwanafunzi. Kwa hiyo hapa swali lini? Mwalimu anaweza akauliza. Unajua hapa naongea maswali ya mwalimu sasa. Mwalimu anaweza akauliza, lini mtu anakuwa mwanafunzi? Je, mtu akishaokoka tu akaongozwa sala ya toba tayari amekuwa mwanafunzi? Hapana. Lazima apite darasa la wanafunzi. Lile darasa ndilo limwandae kuwa nani? Mwanafunzi. Kwa hiyo kama hujapita kwenye darasa la kuwa mwanafunzi, hujawa mwanafunzi wa Yesu bado. Na kuvunja moyo na kutia moyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema amen, amen, amen. Tunaelewana vizuri wateule wa Bwana? Tunaelewana vizuri sana. Kwa hiyo hizi ndizo zinaitwa maana tatu kubwa za mwanafunzi wa Yesu.
Tumeziona kitabu cha Marko 3. Tuone Marko 3:13 hadi 14. Marko 3. Fungua Marko 3 tuone jambo moja hapa ili tuingie kwenye eneo la pili la jinsi ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Utakuwaje mwanafunzi wa Yesu? Je, mtu akiokoka tu amekuwa mwanafunzi? Hapana. Marko sura ya 3:13 hadi 15. Umefungua? Kama umefungua sema amen. Akapanda milimani. Tayari umefika? Biblia inasema akapanda milimani, akawaita aliyowataka mwenyewe, wakamwendea. Ajabu kabisa haya. Sikiliza haya maajabu. Wakamwendea, akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri. Wawe pamoja naye, pili awatume kufanyeje? Tena wawe na amri ya kutoa pepo. Hili andiko ndilo nilitaka uthibitishe kwamba hizi ndizo sifa za mwanafunzi wa Yesu. Yuko karibu na Yesu, lakini anaenda kuhubiri wengine habari njema. Na tatu, ana uwezo wa kutoa pepo. Maana yake uwezo wa kutoa pepo ni kujazwa Roho Mtakatifu. Ukishajazwa Roho Mtakatifu unakuwa na uwezo wa kutoa nini? Pepo. Pepo haisubiri mpaka mchungaji au mzee wa kanisa au mwinjilisti. Pepo ni mtu yeyote ambaye amefanyika kuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Sema ameni na ubarikiwe sana jioni ya leo. Amen, amen, amen. Sasa tuangalie jambo la pili. Jambo la pili katika somo letu ni mwanafunzi wa kweli anatambulikanaje? Ili uwe mwanafunzi, kila mtu aliye ndani ya Yesu aliyeokoka ni mwanafunzi, lakini tutamtambuaje? Wakorinto wa pili 7, Wakorinto wa pili 5 mstari wa 17. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen. Wakorinto wa pili sura 5 mstari wa 17 ndiyo mstari ambao unabeba pointi hii, na Mathayo 11:29. Mathayo 11:29. Mathayo, Injili ya Mathayo 11:29. Hebu angalia hapo. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni nani? Ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Amen. Sasa kuna mambo mawili ya kumtambua mwanafunzi wa Yesu. Haya ndiyo unatakiwa uwe nayo. Mambo mangapi? Mawili. Haya ni ya lazima kabisa uwe nayo. La kwanza tunaliona Yohana 8:31. Yohana 8:31. Fungua Yohana, Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Biblia inasemaje huo mstari? Inasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Jinsi ya kumtambua mwanafunzi wa Yesu ni moja, anayekaa katika neno, ambaye anatembea katika neno la Mungu. Kwa hiyo ili uwe mwanafunzi lazima ukae kwenye neno, maana yake ukae kwenye mafundisho. Sema ameni kama unafundishika wewe.
Wauliza ulivukaje? Ni Mungu alikuvusha we. Uliwezaje? Mungu kakuwezesha we. Ulishindaje jaribu? Kakushindia we.
Jaribu